Habari, naitwa Sohepa Hassan Jiriwa, karibu tena. Hii ni jiriwastv TV bana, karibu tena na tena. Hii ni exclusive sana, pia ni topic nzuri ambazo tunaweza tukazifuatilia kama tunavyofuatilia matangazo ama posti mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Lakini tumepata kuona hivi siku hizi bana, kuna vitu vinatokea hususan kwa wapenzi. Katika tendo la kufanya mapenzi, mtu anajikuta na best wake ama ex wake. It means all about boyfriend and girlfriend. Wanapokuwa wanaingiliana kimwili, kuna aina mbalimbali za kuandaana ili kuweza kufanya tendo linoge. Sasa kuna wengine wanajikuta wanafikia stage ambazo wanatumia midomo yao katika kuwaburudisha wapenzi wao, yani kunyonya sehemu za siri. Sasa ipo hivi, ni ngumu sana na pia ni jambo kidogo la kushangaza kwa baadhi ya watu, lakini ipo hivyo na nowadays inazidi kuongezeka kutoka hatua moja hadi hatua nyingine, lakini zote ni uendelezo ama kutokana na maendeleo ya sayansi, teknolojia na utandawazi kwa ujumla. Sasa tumepata kupata document ama taarifa fupi ambayo kupitia mtandao wa Facebook kuna mtu ameposti kupitia grupu hii ambapo akiuliza, je, kitendo hiki ni sahihi? Lakini basi leo niko na Simba ya ila nikusogezee katika kitu hicho kilichojiri leo kupitia page hii ya Facebook ambayo imeposti picha hii na comment za watu zinasemaje. Nikiscroll down hapa ya simu yangu ya kwanza anaitwa Asmieyu Pakibanja. Akasema hivi, it depend hiyo punyero ikoje. Sawa, itategemea na hiyo kitu ipoje. Not everything you can suck. First observe the environment, even mdomo, if it is stinking I can't do this. Yani itategemea na aina ya means, sijui nitumie neno gani kwa Kiswahili ya kiujumla kwamba uchi ama hicho kitu ambacho kinanyonywa kipoje, lakini kama kinanuka siwezi kufanya ujinga huo. Wa pili ni Kalekwa Yuda. Kalekwa Yuda amesema ni makubaliano ya watu wawili wafanyao mapenzi, ndio comment yake. Lakini akaja Salim Ramad Kaguna. Watatu ni Emmanuel Tabu ambaye anasema yani wa mtu eti ni nyonye, huo ujinga, maradhi ya kujitakia hayo, urimbukeni dumbafu nyie. Halafu mwingine huyu ni Walter Mareko anasema hayo ni mapenzi ya wanyama. Halafu mwingine ni Dijan John anasema sifanyi huo ujinga. Kuna Husna Hassan anasema mimi msoma comment tu, kama wewe upo pamoja gonga like. Okay, basi akaja Saidi la sema la, anaitwa Saidi la Siki anasema uje umnye mdomoni atakoma. Alafu mwingine huyu ni Anson Karinga anasema simple to you si mkeo, cha ajabu nini? Okay. Mwingine ni Waziri anasema mwake, yani sawa. Alafu mwingine ni Amani Shabani, upuzi huo sisubutu, ayamaanisha hivyo. Alafu kuna mwingine ambaye ni Victor Marco anasema hilo neno hapo kitu gani? Aha. Alafu mwingine ni Paul Van Ling anasema tatizo mnaiga mapenzi eti mnanyonyana ndo kitu gani? Acha upuuzi. Kama huo madhara utakayoyapata mi simo. Hamjui kama ngozi ya mwanadamu huzalisha bakteria watakaoweza kushambulia ngozi yako ya mdomo. Oho. Karibu Mzanamiwa Educate. Okay, amecomment hivyo. Mwingine ni Crowboy Michael anasema ndio mambo ya mahaba ni hayo. Okay, John Boma mpaka chumvini. Huyu ni Mariam Irimo asema si ndio mambo ya mahaba, wanasayansi husema mapenzi sio uchafu. Ambaye mwingine hapa kuna JC Salim asema sasa wauliza swali au jibu kwako zisiwe kawaida, basi mkeo apatane na wauaji. Hehe. Mwingine ni Akwilini Tarimo. Akwilini Tarimo komenti yake amesema anaunyonya muo pia vyote ananyonya. Alafu pia mwingine ni Vumilia Nyangonyani anasema sijui. Akwilini Tarimo asema hujui nini, kamuuliza tu hapa. Mwingine ni Oliver Mlenga, hizo unatafuta fangasi, tatizo mnaiga wazungu. Hebu fanya kusubscribe na toa komenti yako kuhusu hiki ambacho ni mada imenigusa nikaona nisogeze kwako kama miongoni mwa vitu ni muhimu. Sasa wewe kupitia chaneli yangu hii ya Jiriwastv, chini katika comment section, hebu comment wewe kama mada ilivyoeleza. Je, ni halali ama ni vizuri kumnyonya sehemu za siri mke wako? Wewe mwanaume, ni jambo zuri? Hebu nishushie comment yako hapo. Langu jina SHJ kama kao kama dawa ni 0716 4373 11.